Has_Billion kwa mara ya kwanza mrembo Zuhura aka Zuchu almaarufu kwa jina la Zuchu, mtoto wa Kopa, ameandika historia ambayo haijawahi kutengenezwa na wasanii wakubwa Tanzania, akiwemo DiamondPlatnumz mwenyewe, akiwemo Harmonize, akiwemo Rayvanny, wala akiwemo Alikiba. Kwa mara ya kwanza sauti yake kusikika kwenye EP mpya DiamondPlatnumz ambayo inaenda kwa jina la 4, yani First of All 4 EP, moja kati ya nyimbo ambazo zimefanikiwa kuweza kuandika historia ambayo hata Diamond mwenyewe hakuwahi kuiandika. Ni historia ya audio lyrics kufanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 3 kwa kipindi kifupi kuliko vipindi vyote unavyoweza ukawa unavifahamu. Ukiingia kwenye trending tab ya Tanzania utakuta kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Nawaza NAWAZA, na wimbo ambao unaenda kwa jina pia la Mtasubiri MTASUBRRI. Hizo ndo nyimbo ambazo zinafanya vizuri kuliko nyimbo zote ambazo zimetengenezwa. Sasa unaambiwa wimbo wa Mtasubiri ukiwa umetimiza siku 10 ndo wimbo wa kwanza kutimiza watazamaji wengi ukiwa na watazamaji wapatao milioni 3, na ukiwa uko nafasi ya pili on trending for the music, wakati uko nafasi ya pili kwenye trending tab ya chart ya Tanzania, na wakati ndo wimbo ambao umefanikiwa kuweza kuwa pia na maoni mengi. Miongoni mwa nyimbo zenye maoni mengi, basi wimbo pia una maoni mengi zaidi ya 4,300. Sasa unaambiwa wimbo ukiwa na watazamaji zaidi ya milioni 3, idadi kamili ya watazamaji ambao wimbo huu umefanikiwa kuwakusanya ni watazamaji wapatao 3,083,996 na kuiandika record. For the meantime, naomba nikuache na hii exclusive interview.
Wanakupinga.
Eh?
Rais, kwa nini wanakupinga?
Wewe unadhani mti wenye matunda unapigwa nini?
Unapigwa mawe.
Sasa kwa nini unaniuliza eti kwa nini wanakupiga? Huu ni mti wenye matunda, lazima ufanyaje? Wewe unataka kuongelewa vizuri tu kila siku, lazima uongelewe na mabaya. Yesu alikuwa na mipango. Yesu mwenye njaa alikula, au sio? Kipofu aliona, aliyekufa alifufuliwa. Dakika ya mwisho si mtu akatumwa yadi akanunua misumari, wamsulubu nani? Kwani Yesu alikuwa mjinga kupaa peke yake? Alikuwa anaona hawa watu hawana mipango. Dakika ya mwisho na mimi nitapaa peke yangu tu, nitaona hawa watu hawana mipango. Lakini kujiuzulu, wataongea wewe kujiuzulu, no. Hapa kazi kuendelea mbele kama anavyosema Mama Samia, na kazi zifanyaje? Ziendelee. Na sisi tunasema na mziki ufanyaje?
Uendelee.
Uendelee.
Sawa.
Tuache majungu, tuache nani simpendi, tuache nani nampenda, tuungane kuwa kitu kimoja. Turudishe heshima ya mziki, tusirudishe heshima ya mziki ya mtu mmoja mmoja, turudishe heshima ya industry ya mziki. Hakuna, nimesikia mambumbumbu wakiwa wanasema wao wanaujua mziki, haujui mziki.
Yes, of course.
Wewe umezaliwa ulijua kama kutakuwa kuna tukio hili?
Hapana.
Kila mmoja amezaliwa amekutana na matukio, na ndio maana kuna shule ili utolewe nini? Ujinga. Kwa hiyo na ndio maana mimi ninakaa na watu wanaojua mziki ili niujue nini mziki zaidi.
Mziki.
Mimi nimeanza kuimba miaka hiyo, wao wengine wako Kisarawe, wengine wako Morogoro, wengine wako Mikese, wanauza mua mwekundu na wanjano. Sasa watashindana vipi na mimi? Mimi naujua mziki.
Okay.
Naujua mziki. Hapa ajiuzuru mtu.
Okay. Unadhani hawa ambao wanakupinga ni wale ambao wanapenda maendeleo ya mtu mmoja mmoja, si ambao wanapenda maendeleo ya wote?
Maana inapoelekea kila mmoja anataka maendeleo moja. Ili tujenge industry ya kweli ni mshikamano. Leo hii wale wa Nigeria wameshikamana, wameitangaza mziki wao duniani. South Africa kila nyumba ukiingia Tanzania wameshikamana wale kutengeneza mziki wao wa Tanzania wa South Africa. Na ndio maana mpaka leo sisi tulivyokuwa mazoba tunamlipa DJ hela nyingi wa South Africa aje apige hapa nyimbo.
Yeah, for sure.
Atakuja kulipa hapa nyimbo. Lakini sisi tuna ma DJ wangapi kiboko hapa? Tuna ma DJ hapa wanabadilisha CD mpaka kwa meno. Mbona wapeleke South Africa? Saa ya ukombozi ni sasa. Mimi kama Mtikila, twendeni mbele.
Sawa.
Tuko na Mama Zuchu Khadija Kopa. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Kwanza pole, naona leo umetumbuiza kweli kweli.
Asante.
Mama, tunajua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatimiza mwaka mmoja kwenye uongozi wake. Kwanza una lipi ambalo unaweza kumwambia Mama Samia?
Kwa kusema kweli nampongeza sana, na mimi Sina wasiwasi na uwajibikaji wake kwa sababu nimeanza naye kazi muda mrefu tangu ye yupo katika vijana mpaka leo katika nyadhifa mbalimbali mpaka kufikia hapa.
Okay.
Kwa hiyo sina shaka na uongozi wake, sina tabu naye.
Okay. Okay. Lipi ambalo unaweza kumwambia mama kwenye siku yake hii ya kumaliza mwaka mmoja kwenye utendaji wake wa kazi?
Nachomwambia azidi kufanya bidii zaidi, na hasa bidii ambayo mimi naipigia kampeni zaidi ni watoto, elimu zaidi ndio mimi
Naruhusiwa kucheza wote.
Ndio.
naiombea zaidi, iwe na nguvu zaidi, kwa sababu kumrithisha mtoto nyumba nini au tukawarithisha mji mzuri, kama elimu hawana hawataufaidi mji wao.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo elimu mbele naipigia nani juu zaidi, hasa shule za serikali, elimu hiyo ya juu zaidi, na watoto wanasoma sana mpaka wanakuwa wazee.
Ndio. Okay.
Kwa nini mwaka mzima mtu aweko darasa moja?
Shusha mic hivi brother.
Kwani tusifanye utaratibu wa wenzetu wa nje, wanasoma mihula mpaka miezi 6, alafu ili watoto waweze kumaliza mapema, akili zao ziko bado ziko katika kujenga taifa hili kabla hawajashika mambo mengine
Ndio. Wanalenga. Okay.
Vipi DJ?
zaidi.
What's up?
Wanaacha shule watoto, lakini washakuwa wazee.
What's up?
Okay.
Lakini elimu pia iko, tukiona tunaona wenzetu wa private elimu yao iko juu zaidi, sisi wetu wa shule za serikali
Oh. Tumeshia hapa.
Ndio.
elimu iko chini.
Ndio.
Kwa hiyo hata sisi tulikuwa hatuna kitu, tunajinyima, hatujengi,
Ndio. Ndio.
Mimi nafikiri mkaribishe Solo Mwamba, au sio?
hatuli vizuri kwa ajili ya kuwasomesha
Solo njoo ukiamsha bwana.
watoto wetu wapate kusoma vizuri. Tunatafuta shule za private kwa nguvu watoto wetu wapate kusoma vizuri. Kwa hiyo elimu haitilie nguvu zaidi, kwa sababu hakuna jambo lolote zaidi ya elimu.
Wewe Flavor, weka mic vizuri.
Lakini vile vile na bima, wananchi wengi wanapata tabu ya afya kwa sababu ya bima. Na nakumbuka kabla marehemu Magufuli hajafariki alisema ili swala la bima kwa wananchi wote wanatakiwa kuwa na bima. Naona na mama naye analiendeleza. Kwa namuomba mama, kwa sababu watu inafika wakati mtu anakufa maiti hawezi kuitoa hospitali kutokana na uwezo hana. Na watu wengi wanaumwa sasa hivi wanafariki, hawana uwezo wa kwenda hospitali, pesa hawana. Tunaishia wana uwezo wa kuomba kwenye maisha, tunachangiana, lakini kama tutakuwa na bima wananchi itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Ndio. Sawa. Mama, kumekuwa na swala la uteuzi wa wasemaji kwa upande wa wasanii. Limekuwa ni jambo ambalo watu wengi wakilizungumza, wengine wakilipinga na wengine wakilikubali. Kwa upande wako hili unalizungumziaje mama? Uteuzi wa Steve Nyerere kama msemaji wa wasanii.
Mimi kwa kusema ukweli siko upande wowote, anayechaguliwa yoyote ndio huyo huyo, kwa sababu utekelezaji wa mtu utamuona kwa kwanza kishaanza kufanya ile kazi ndio utaona kama anaweza au hawezi. Lakini yeyote alochaguliwa, watakaye kuwa wenzangu wanamuona anafaa, wengi wape.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.